Gas storages and nuclear energy blocks,
Presentation on the essential needs here, some of the companies.
LNG terminal.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kutokana na mafanikio ya Rais Trump kumaliza vita huko Mashariki ya Kati, pia anaweza kumaliza vita vinavyoendelea dhidi ya Urusi. Zelensky amebainisha hayo katika ikulu ya White House Marekani, ambapo alifika Oktoba 17 kwa ajili ya kuzungumza na Trump namna anavyoweza kupata msaada wa silaha zitakazoliwezesha taifa lake kuendelea katika vita. Katika ziara hiyo ya White House, Zelensky ameomba makombora ya masafa marefu ya Tomahawk ambayo yanaweza kushambulia ndani kabisa ya eneo la Urusi. Lakini tayari Trump ameonyesha ishara kwamba huenda Ukraine isiyapate makombora hayo kwa kusema Marekani yenyewe inayahitaji kwa usalama wake. Zelensky ameonyesha nia ya kutaka kupatikana kwa amani, ambapo pia Trump amesema Urusi iko tayari kwa ajili ya kupatikana kwa amani. Licha ya hayo, Zelensky amesema bado ni muhimu kupata silaha kwa ajili ya kujihakikishia usalama. Katika mazungumzo mbele ya wanahabari, Rais Trump alisikika akisema katika vita vinavyoendelea tayari Urusi imepiga hatua kubwa na kwamba jambo la msingi ni kuangalia namna ya kupata amani kabla ya kupeana silaha ambazo amesema zinaendeleza kuwaua maelfu ya watu. Kutokana na vita vya Urusi na Ukraine kutegemea teknolojia zaidi ya vita, Rais Zelensky wa Ukraine amesema kutokana na taifa lake kuzalisha droni nyingi zaidi na Marekani kuwa na aina mbalimbali za silaha, wanaweza kubadilishana ili Ukraine ipate silaha na Marekani ipate droni za kutosha, jambo ambalo Trump alisema licha ya kutegemea ununuzi wa droni hizo kutoka nchi nyingine, lakini pia Marekani ina uwezo mkubwa kuzizalisha. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Jumapili iliyopita kwamba kuipatia Ukraine silaha hizo itapelekea ongezeko kubwa la mzozo. Lakini pia Rais Vladimir Putin mara kadhaa amesema ikiwa Marekani itatoa makombora hayo ya Tomahawk inaweza kuchochea vita na kudumaza mahusiano ya mataifa hayo. Hata hivyo, Trump na Putin walikubaliana kukutana nchini Hungary walipozungumza kwa njia ya simu hivi karibuni. Hadi sasa Hungary imesema itamuhakikishia Rais Putin usalama atakapofika kwa ajili ya mkutano na Trump.